Wiki iliyopita baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko jijini Dodoma waliibua hoja ya kutaka wafungwa waruhusiwe kukaa faragha na wake au waume wao wakiwa huko huko gerezani. Ilionekana ni kichekesho, lakini walitetea hoja yao kwa kujikita kwenye haki za msingi za binadamu. Pia walitetea uwepo wa uhuru huo kwa wafungwa kwa kuwa itakuwa ni mbinu sahihi ya kupunguza maambukizi ya magonjwa ya ngono gerezani. Hata hivyo, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi alinukuliwa akisema kuwa hiyo si haki ya msingi ya binadamu. Huku hayo yakipamba moto bungeni, mwandishi wa BBC Masuna Ahuja anaripoti uwepo wa gereza la ajabu ambalo pamoja na mambo mengine wafungwa wanaruhusiwa kuoa na kuolewa. Naam, hili ni gereza la Sanganer lililopo katika mji wa Jaipur huko nchini India. Daily News Digital inakuletea dondoo kuhusiana na gereza hili. Kwanza kabisa, wafungwa wamelipa gereza hilo jina la shamba kwa sababu ni sehemu wanayojisikia kuwa huru zaidi kuliko mahali pengine popote. Hii ni kwa kuwa wamepewa uhuru wa kuoa au kuolewa wakiwa gerezani hapo. Kutokana na haki hiyo ya kuoa au kuolewa gerezani hapo, uongozi unatambua kuwa matokeo ya ndoa ni kuzaliwa watoto. Hivyo wafungwa wameruhusiwa kuanzisha maisha rasmi, kupewa ajira ya kudumu na huku watoto wao wakiendelea katika shule iliyopo katika eneo hilo hilo la nyumba ya kurekebisha tabia. Ni jambo ambalo linaweza kukushangaza, lakini uhalisia ndio huo. Mfungwa mmoja aliyejulikana kwa jina la Ramchand anayetekeleza majukumu yake ya kila siku kama dereva. Mke wake Ramchand aitwaye Sugna ni mwajiriwa katika kiwanda cha nguo. Pamoja na uhuru huo, msemo wa asiyefanya kazi na asile ndio kauli mbiu ya gereza hilo. Wafungwa hutakiwa kutafuta vibarua kama sehemu ya utaratibu wa gereza hilo, ambapo wafungwa hupewa vyumba vya kuishi huku mahitaji mengine wakijitimizia wenyewe. Ramchand anasema licha ya kuwa wanajua wanaishi katika chumba cha kimaskini chenye TV, friji na sanduku la kutunzia chakula, hawana budi kukubaliana na changamoto hizo kwa kuwa ni wafungwa. Gereza hilo lina wafungwa wapatao 450 ikiwa ni moja kati ya magereza 30 yanayopatikana katika jimbo hilo la Rajasthan. Ni gereza la kipekee lisilokuwa na mlinzi wala askari yeyote, na mtu yeyote anaruhusiwa kuingia gerezani hapo wakati wowote. Inasemekana kuwa serikali ya jimbo la Rajasthan ililazimika kuwafukuza wafungwa ambao walimaliza vifungo vyao, lakini wakagoma. Sababu kuu ni kuwa walikuwa wameshapazoea na wameshaanzisha maisha yao mahali hapo, huku wakiwa na ajira ambazo zinawahakikishia mkate wa kila siku kwa familia zao. Hata hivyo, si rahisi kuingia katika gereza hilo. Wafungwa hutakiwa kutumikia angalau theluthi mbili ya vifungo vyao katika magereza yaliyozungushiwa uzio wenye ulinzi mkali. Ichukue hiyo hii leo kutoka hapa Daily News Digital. Lakini pia kwa habari na matukio mbalimbali usiache kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii na usubscribe hii leo kwenye hii chaneli yetu ili wa kwanza kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Mimi naitwa Brown Jonas, asante na kila jema.